Pana tofauti ya huduma na Bwana yeye yule. Maana yake hizi huduma anazitoa nani? Bwana huyo huyo. Atakupa wewe karama ya ushauri, atakupa wewe karama ya uponyaji, atakupa wewe karama fulani fulani, lakini zote anatoa nani? Mmoja ambaye ni Bwana Mungu. Hakuna karama inayokuja kwa kuwekewa mikono, ila karama zinachochewa kwa kuwekewa mikono. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, usiache kutumia karama ile ambayo uliipata kwa kuwekewa mikono. Sio kama aliipata hakuwa nayo, ilitibuliwa iliwekewa mikono. Kwa mfano nasema hivi, wewe njoo unakuja katika jina la Yesu kuanzia leo, nenda kaponye, nenda kafanye miujiza. Jamani, anatoka pale akiweka mikono juu ya wagonjwa anapona. Sio mimi nimemwekea karama ya uponyaji, mimi niliweka mkono niliitibua ikatoka. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo na Roho kwa kufaidiana. Mtu wa Mungu, karama uliopewa, huduma uliopewa sio kwa ajili yako peke yako kwanza, inatakiwa kwanza kwa ajili ya watu wengine. Wengine wakifurahiwa nayo ndio inakuletea nini? Matokeo wewe. Kwa hiyo mimi ndio ni mtaalamu wa kuimba, nitajiimbia mwenyewe. Kwa amekupa burudani, umeburudika na umempa nini? Fedha. Haleluya. Kwa karama ili kuleta matokeo lazima watu waikubali. Kama karama yako haijakubalika kwa watu, hata kama unaimba mpaka malaika anatikisika, never, hautapata matokeo yoyote. Kwa nini? Watu waikubali karama.
Kipawa ni kama kito cha thamani
Kipawa ni kama kitu cha thamani
machoni pake yeye aliye nacho,
machoni pake yeye nacho.
ila kila kigeukapo hufanikiwa.
Kila kigeukapo fanikiwa. Jamani, kipawa, zawadi, karama ni kitu cha thamani kwa yeye nacho. Anapogeuka tu anafanikiwa. Maana nikitoka hapa nikienda Mwanza na kipawa changu nafanikiwa.
Nafanikiwa.
Nikienda Geita na kipawa changu nafanikiwa.
Fanikiwa.
Nikienda Mtwara na kipawa changu nafanikiwa.
Fanikiwa.
Kwa hiyo kujua una kipawa gani ni faida kubwa, ndio mtaji wako pekee. Kipawa ni kama kito cha thamani kwake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa maana ni kwamba mtu yoyote mwenye kipawa haruhusiwi kufa njaa, labda kama amejitakia mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kipawa ni kwa ajili ya watu. Watu wakipokea kipawa chako, wakisha kipokea kipawa chako, wanakiwekea thamani. Wanakiwekea thamani, wanakulipa. Kwa hiyo kipawa, mtu akitoka hapa akienda Mwanza ni mwimbaji, akifika kwenye kanisa fulani anasema jamani, mimi naimba, flash yangu hii hapa. Nini? Kipawa cha mtu. Kipawa ndani ya mtu kinachochewa na nini?
Na roho.
Na roho iliyoko ndani ya mtu. Kwa mimi kama ni mtu wa Bongo Flava, kuna roho ambayo ina support Bongo Flava, lazima ichochee karama. Tayari. Mtu mmoja kwa roho hupewa neno la nini? La hekima. Alafu mtu mwingine kwa roho tena hupewa nini?
Maarifa.
Maarifa. Okay. Tunaenda 9. Mwingine imani. Kwa kuna karama ya imani. Mtu ana imani huyu jamani. Yaani ana imani, anaamini tu mambo yatakuwa vizuri. Mwingine imani katika roho yeye yule. Na mwingine karama za kuponya. Tutaandika pale karama ya kuponya au kuponya. Mpaka siku tunazo ngapi? 4. Ya kwanza hekima, ya pili maarifa, ya tatu imani, ya nne kuponya.
Maarifa. Kuponya.
4, si ndio? Na mwingine matendo ya miujiza. Ya ngapi hiyo? Matendo ya miujiza. Na nyingine unabii. Ya ngapi hiyo? Ya 6. Na nyingine kupambanua roho. Mtu anaweza kaja hapa kaanza ra ta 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 pa pa. Mtu anasema no no no, pale hamna roho ya Mungu pale, yale ni mapepo. Mwingine Bwana. Mwingine akasema Kaweka mkono kwa yule mtu pale. Naweka mkono pa mapepo. Natoka, natoka, natoka. Lakini tukiwa tumetulia hivi tukisikiza, Bwana unatenda Bwana. Ra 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 ka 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 da pa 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 da. Jamani, roho ya Mungu yule hamna. Kwa hiyo kuna aliyepewa kupambanua nini?
Roho.
Roho hiyo ni karama. Sisi wengine wote tunasemaje? Jamani anena kwa lugha yule. Lakini mwenye hiyo karama ndani yake anasemaje? Pale ni pepo. Na akienda kuweka mkono, utashangaa, niache mimi, niache mimi, niache mimi. Lakini tukiwa tunaomba wote hivi, sema Haleluya. Ngapi hiyo kupambanua roho ni ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo? Kupambanua roho ni ngapi? 7. Mwingine aina za lugha. Aina za lugha. Mfano, mimi naweza kaja niko hapa naongea Kichaga na sijasoma Kichaga. Gava naenda Usukuma naongea Kisukuma, sijasoma Kisukuma. Hiyo nayo ni karama. Amen. Na mwingine tafsiri za lugha.
Juma zimefika ngapi? 9. Ukija 11 anasemaje? Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yule yule, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Hizi ndizo karama ambazo Mtume Paulo alikuwa akizifanyia nini? Marekebisho kwenye kanisa gani? La Korinto. Nataka tutaje mtiririko wake. Umeziandika? Umeziandika?
Amen.
Kanisa, nataka tutaje hizi karama ambazo Mtume Paulo amezifanyia marekebisho kwenye kanisa la Korinto kwa mtiririko wake. Ya kwanza hekima, ya pili maarifa, ya tatu imani, ya nne kuponya, ya tano miujiza, ya sita unabii, ya saba, ya nane, ya tisa
Hekima, maarifa, imani, ponya, pambanua roho, tafsiri, tafsiri.
kupambanua roho, aina za lugha na kutafsiri lugha. Hizi ndizo karama 9 pekee ambazo kanisa la Korinto walikuwa wakizitumia vibaya. Kwa mtu anajikuta tu yanaibuka tu, anaanza kutamka, huyu anatamka, huyu anatamka, wakaona ni roho yeye yule yule. Kwa hiyo huyu roho anajua wewe unayo, wewe unayo, wewe unayo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuhangaika. Hii roho ana utaratibu wake. Paulo akazungumzia vizuri ili watu wasizikosee. Wewe zilivyoandikwa kwetu tukaambiwa ziko ngapi? 9. Sasa mbaya mshangazi. Unajua zingine zilipo? Wewe unajua zilipo zingine?
Hapana, hapana, hapana.
Wewe unajua zilipo? Wewe unajua zilipo? Zipo. Hapo ni Waebrania ngapi? Hiyo ni Wakorintho ngapi? 10 na ngapi? Twende Warumi 12 tena. Tuangalie nyingine ziko pale sasa. Zingine nyingi. Kumbuka tunadili na nini? Karama za rohoni. Sehemu ya kwanza. Sasa Warumi 12 kuanzia mstari wa 6. Anasemaje?
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali.
Kule tulikuwa tunadili na nini? Na karama, si ndio? Huku tena tunaendeleza. Ni kwamba aliyeandika Biblia kuna namna walikosea kwenye kupangilia. Story ya kule akaja kuandika kwenye kitabu kingine, ya kule akaleta kwenye kitabu kingine. Kwa tunaendeleza kule kwa tukoishia. Anasemaje?
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, utoe unabii kwa kadiri ya imani.
Ehe. Ndiyo. Sikiliza sasa hapa. Angalia zinavyoingiliana sasa kule. Kule unabii ni kivyake, imani ni kivyake.
Kivyake.
Hapa unaambiwa unabii wowote unaenda na nini? Kwa hiyo ndani ya kanisa watu wote wenye imani wanatakiwa washirikiane na watu wenye nini?
Imani,
Unabii. Kwa hiyo ile nabii anaibuka anatamka, mwenye imani anaibuka anatamka, inaisha sasa. Mtu wa nabii, mtu mwenye imani nabii wanakaa pamoja, wanakuwa na roho moja. Ndio maana naweza kusema hivi, Bwana ananiambia kesho majira kama haya utapata mtoto. Mwakani majira kama utapata mtoto. Mimi mwakani sijafika, lakini na uwezo wa kuitanguliza nini? Imani mwakani. Kwa niko 2022, lakini na uwezo wa kusafiri mpaka 2023. Nikakwambia mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Kwa nini? Nimeshirikiana mwenye nini? Imani. Kwa mwenye imani nakaa chini yake mimi nabii, ananifundisha imani. Wewe ni nabii sawa, sasa nisikilize. Sisi watu wa imani tunatamkaga vitu hata kama tujaviona. Wewe si nabii, kazi ya nabii nini? Kutamka ulivyosikia. Sasa sio lazima usikie. Aha. Kwa mimi nabii nakaa chini ya mwalimu wa nini? Wa imani. Ananifundisha imani kwamba tunaweza kufanya kazi pamoja. Wewe nabii ukisikia tamka, mimi nitaamini. Mimi si mwalimu wa imani, nitaamini. Lakini na wewe hujasikia, mimi nakufundisha tamka tu afu amini kitatokea. Kwa hiyo natakiwa nitembee barabarani, nasema hivi, kesho yangu ni njema kuliko jana yangu. Hii mimi ni nabii najitabiria, lakini kinachonipa nguvu ya kujitabiria ni kwa sababu nimekaa chini ya mwalimu wa nini? Wa imani.
imani,
Kwa mwalimu wa imani kazi yake ni moja tu, kuniambia hivi, wewe tamka tu, usiogope, jiambie mwenyewe, kesho yangu ni bora kuliko leo. Pamoja na mapito unayopitia leo hayataonekana tena. Hii ni mara yangu ya mwisho, sitaugua tena, sitateseka tena, sitateseka tena katika jina la Yesu. Najitabiria mema katika jina la Yesu. Hii nguvu naipata kwa sababu nilikaa chini ya mwalimu wa nini? Wa imani.
imani,
Kwa anasema nabii atoe unabii kwa kadri ya roho ya nini? Ya imani. Kwa kama huna imani usitabirie. Ndio maana utasema hivi, Bwana, kwanza sasa mimi nimepona. Hapo unashangaa malaria bado hiyo. Bwana, tumbo langu liko okay. Unashangaa bado mzigo uko pale pale. Kwa nini? Imani haijajaa. Unabii upo, maneno umejitabiria tayari. Imani ukumbuke Biblia inasema hivi, wenye imani dhaifu hula nini? Mboga. Wenye imani kubwa hula kila kitu. Sio mimi, maandiko. Tunaendelea. Ngapi hiyo? 7. Ikiwa huduma, haya, nyingine imetajwa hapo. Kuna huduma. Kumbuka nilikwambia kuna huduma ngapi? 5.
Yake. Zilizozungumziwa ni tano, lakini ziko zaidi ya hizo. Mtu wa Mungu, kuna walimu, kuna mchungaji, kuna nabii, kuna uinjilisti, hapo kuna nini? Kuna utume. Ziko ngapi? Sasa haya, wewe sio mwalimu, sio mchungaji, sio nabii, sio mwinjilisti, sio mtume. Kwa hiyo wewe huwezi kufanya huduma yoyote. Unaweza, ila kwa sababu gani huwezi? Ukuambiwa kwamba kupanga viti kanisani ni huduma. Ukweli kuambiwa wakati kupanga viti kanisani ni huduma kamili, na amesema isidharauliwe. Hii huduma iheshimiwe sawa na huduma nyingine. Kwa hiyo anayekuja kufanya usafi kanisani ana umuhimu wake, na hiyo ni huduma yake aliyopewa na Mungu, na ataulizwa. Na kwa hiyo Mungu anamuinua akifanya kwa uaminifu. Sasa wewe mcheke. Yaani kazi yake ni usafi tu. Wewe hujui mwenzako anafanya nini? Huduma yake. Wewe unashika maiki hapa, Bwana atawatendea mema, haleluya. Unamdharau aliyefagia. Asikifagia, ungekuja kufanya penye uchafu. Mmependeza hivi, mmekaa kwenye viti safi, mmependeza. Visikifuta vumbi. Sio na mafua mpaka sasa hivi. Kwa kuna huduma zaidi ya tano, ila zilizozungumziwa ni ngapi? Tano. Ikiwa huduma, tuwepo katika huduma yetu. Kwa kila mmoja jiulize huduma yake ni ipi ndani ya kanisa. Kuna mwingine labda yeye kazi yake tu vitambaa, kuremba, ni huduma yake, haijatajwa hapa, lakini nimeambiwa hivi, ikiwa huduma, kila mtu afanye kwa uaminifu katika huduma yake. Sawa. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Sawa? Uwemo kwenye huduma yako. Kama huduma yako ni kamera, kamera vizuri. Kama huduma yako ni kushuti, shuti vizuri, kitu bora, Mungu anafurahia. Kama ni kupamba, pamba vizuri. Kama ni kusababisha betri za maiki zikae vizuri, sababisha vizuri. Amen. Hatuwezi kushika maiki wote hubiri. Kila mmoja afanye kwenye huduma yake. Kama hujui kuhubiri, watu wanajua kuhubiri, ila watengeneze mazingira mazuri waweze kuhubiri. Amen.